Ya kwanza ya mwaka huu pato la taifa limekuwa kwa asilimia 6.8 ukilinganisha na asilimia 7.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2016. Sasa hapa nataka nifafanue kidogo kwa wale ambao sio wataalamu. Ukuaji wa uchumi hauendi wima au kama mstari ulionyooka hata kidogo. Mara nyingi wachumi wanapochora ukuaji wa pato la taifa unaenda kama mawimbi hivi, tena mawimbi yenyewe hayalingani, na sababu yake ni rahisi, kwa sababu kwa mfano kilimo kina msimu ambao ndio tunavuna ha? Lakini pia nikitoa mfano mwingine, utalii. Utalii una msimu, kuna wakati wa watalii wengi, kuna wakati ni low season. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba unapokokotoa ukuaji wa uchumi hauwezi kunyooka hivyo, nasema basi utapanda tu wakati wote. Hapana. Kwa hilo ni moja ambalo ni muhimu tuzingatie. Haiwezekani uchumi ukawa unaongezeka tu katika kila kipindi. Hapana, ukifanya hivyo utakuwa unakosea. Lakini la pili, pale ambapo ukuaji wa uchumi umepungua kama hivi nimesema asilimia 6.8 kasi ya ukuaji wa uchumi kwa nusu ya kwanza ya mwaka huu, asilimia 6.8 ukilinganisha na asilimia 7.7 kipindi kama hicho mwaka uliopita. Sasa hii haimaanishi kwamba uchumi umeporomoka, la hasha. Uchumi, wachumi wanasema unapokuwa umeporomoka, maana yake kasi ya ukuaji wa uchumi inatakiwa iwe ni umekuwa kwa kiwango hasi, yani negative growth. Ha? Kwa hiyo labda nisitoe mfano rahisi. Tunaweza tukafananisha ukuaji wa uchumi kama mwendo wa gari. Kama unatoka hapa unakwenda Morogoro, ndivyo unaweza kwenda na gari yako inakwenda kasi kwenda Morogoro ukatumia saa 1.5, ndivyo. Lakini unaweza kwenda Morogoro hiyo hiyo ukaamua, mimi nitakwenda taratibu, ajali nyingi, utafika Morogoro, lakini pengine utatumia masaa 3. Lakini haina maana kwamba huyu wa pili anarudi nyuma au amesimama. Hapana. Kwa hiyo na kasi ya ukuaji wa uchumi ni hivyo hivyo. Kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi ndiyo msingi wa kuboresha hali ya maisha katika taifa lolote lile, na hakuna mbadala kwenye hili. Kama uchumi haukui, kipato hakiwezi kuongezeka. Hata ukirudi katika maisha yako wewe mtu binafsi, ndio unafanya biashara, umeajiriwa, kama kipato chako hakiongezeki, maisha yako hayawezi kuwa ahueni. Na namna pekee ya kukiongeza ni kuhakikisha kwamba uchumi wako unakuwa. Ndio maana tunahangaika sana kuhakikisha kwamba lazima kasi ya ukuaji wa uchumi iendelee kuwa kubwa. Sasa pamoja na yote hayo ninayoyaeleza, ndugu waandishi wa habari, napenda nieleze kwamba ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki, pamoja na kuwa sasa katika nusu ya kwanza ya 2017 uchumi wetu ukilinganisha na mwaka uliopita ulikuwa kwa asilimia 6.8 ukilinganishwa na 7.7 2016. Bado Tanzania ni kinara, ndio ukweli wenyewe. Mwaka 2016 ukichukua kipindi hicho hicho cha nusu mwaka, Januari mpaka Juni, Kenya 2016 uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 5.9. Mwaka huu kwa nusu mwaka Uchumi wa Kenya umekuwa kwa asilimia 4.9. Rwanda mwaka jana nusu ya kwanza 2016 uchumi wao ulikuwa kwa kasi kweli asilimia 8.1. Mwaka huu asilimia 2.9. Uganda mwaka jana nusu ya kwanza uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 3.8. Mwaka huu Januari mpaka Juni uchumi wao umekuwa kwa asilimia 4.9. Kwa hiyo sisi bado asilimia 6.8 tuko juu kabisa ya wenzetu. Na nirudie, hizi takwimu sio zangu, tumezithibitisha. Benki ya Dunia nao ndio takwimu walizo nazo. Wao msiseme tunapika. Lakini hata ukichukua nchi 7 bora katika Afrika, Tanzania tumo. Katika mwaka sasa, ni mwaka sio nusu mwaka, katika mwaka 2016 Ethiopia ndio waliongoza, uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 10.5, na mwaka huu wanakadiria uchumi wao utakuwa kwa asilimia 7.5. DR Congo uchumi wao mwaka jana asilimia 8.5, mwaka huu wanakadiria asilimia 9. Cote d'Ivoire mwaka jana asilimia 7.7, mwaka huu 2017 wanakadiria asilimia 7.5. Msumbiji mwaka jana uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 7.5, na mwaka huu ukuaji wa uchumi wa Msumbiji unakadiriwa kubaki pale pale. Kwa jamani, kwa takwimu hizi tunabaki miongoni mwa nchi 7 bora kwa kasi ya ukuaji wa uchumi katika Afrika.